لله رب العالمين، أمرنا بالتحكيم إلى شرع الله ورسوله، ونهانا عن التحكيم إلى الطاغوت وأوليائه. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب ونتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره، وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، يقول المولى جل في علاه: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Wapendwa ndugu Waislamu, awali ya yote yapasaye kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyepwekeka, ambaye amenijalia mimi na wewe uwepo wetu katika nyumba yake hii tukufu miongoni mwa nyumba zake hapa ardhini, ambaye ametupa siha njema tukamkumbuka yeye pekee pasina kumkumbuka asiyekuwa yeye katika wale wenye kuabudiwa na baadhi ya wanadamu. Hadahumullah, Mwenyezi Mungu awaongoze. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiye dira yetu, nastadhi'u bihi fi umuri hayatina dunyawiyya wal ukhrawiyya, mtume ambaye twachukua kwake nuru, njia, dira katika kuyajenga na kuyatenda vizuri mambo yetu yote ya duniani na hata pia ya akhira. Khutba yetu ya leo unwani yake khuturati tahkimi ila ghairi llah au khuturatu tahkimi ila taghuti, hatari ya Waislamu kuhukumiana kwa taghuti, kwa sheria ambayo sio sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatari yake. Hii ndo unwani inayobeba khutba yetu ya leo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqana wa arsala ilaina rusulan wa atahum kutuban wa ayyadahum bil mu'jizati adh-dhahira wal batina. Mwenyezi Mungu Mola wetu muumba wetu ametuumba, lakini baada ya kutuumba hakutuacha hivi hivi kila mmoja aishi atakavyo apendavyo. Mwenyezi Mungu akaleta kwetu mitume miongoni mwetu, lakini mitume wale hawakuja pasina utaratibu na miongozo. Akawateremshia vitabu, vitabu ambavyo ndani yake ni desturi, ni sheria tosha itakayomfanya huyu mwanadamu hapa duniani liyaisha saada, liyaisha ishatan hanian marian, aishi maisha yaliyokuwa mazuri, maisha yasiyokuwa na tabu. Lakini haikutosha vitabu, wa ayyadahum bil mu'jizati dhahira wal batina, akawatia nguvu na miujiza. Huenda baadhi yetu ikawa tabu kuwaamini, Allah akawapa katika mikono yao wayafanye mambo ambayo yamshinda mtu wa kawaida kuyafanya. Umurun khariqa lilada, mambo yenye kuivunja kawaida. Pale ambapo wewe hudhanii yeye anafanya jambo, kama ambavyo alimpa Nabiullahi Saleh muujiza wa naqa, ngamia, ngamia ambaye ametokana na jabali, akatoka katika jabali mahala ambapo hapawezi kufikirika kwamba aweza kutoka mnyama. Alitoka mnyama, tena mnyama ambaye kapea na akazaa na akatoa maziwa. Ni jambo zito. Ala kulli hal, kila mtume alipewa muujiza wake, akiwemo Nabiullahi Musa alipewa muujiza wa fimbo, akiwemo Nabiullahi Isa aliyepewa muujiza wa kuwahuisha waliokufa na kuwaponya wenye ngalamba na ukoma. Na kila mtume Allah alimjalia muujiza wake. Yote haya ni kuwafanya hawa wanadamu wamuelewe na wakubaliane naye kwamba huyo hakuja yeye kama yeye, ni mteuliwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuja kuyaeka uzuri maisha ya hawa wanadamu, kila mmoja kwa kaumu yake. Umati huu ukapata bahati ya kumpata nabii wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiyo khatamul anbiya'i wal mursalin, aliyekuwa mwisho wa mitume wote, manabii na mursal. Amekuja ila kufuta sheria nyingine na kuidumisha sheria ya Qur'ani. Kwa hiyo sisi wanadamu ndani ya ummati Muhammadin Waislamu tufahamu kwamba ndani ya Uislamu, dini yetu hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia, hatwendi kwa matamanio, tunakwenda kwa muongozo ambao umeletwa na mtume aliyeteuliwa katika zama hizi, naye si mwingine Nabiullahi Muhammadun salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Allah anasema katika Al-Hadidi 25, laqad arsalna rusulan bil bayinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti. Kwa hakika tumewaleta mitume na hoja mbalimbali ambazo hoja zile huwatilia nguvu katika hiyo risala walioibeba, lakini hatukuwaacha hivi hivi, tukawateremshia vitabu, tukawateremshia mizan, vipimo vya haki, lengo liyaquma nnasu bilqisti, ili watu waishi kwa salama. Liyaquma nnasu bilqisti, ili watu wasimame katika uadilifu. Kama isingelikuwa mitume na vitabu kushushwa, watu wangeliishi kwa matamanio na hatari ingelikuwa kubwa kuliko hii tunayoiona leo. Leo mitume wamekuja, tunaamini wote tuliokuwa humu ndani ya msikiti na wale wenye kutusikiliza. Lakini zaidi ya hapo vimeletwa vitabu vikihitimishwa na Al-Furqan ambayo ni Qur'ani iliyoletwa kwa umma huu, kwa mtume huyu Nabiullahi Muhammadun salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, ili watu waishi maisha mazuri, watu waishi maisha ambayo hayana tabu. Kama tabu wajiingize wenyewe katika misukosuko, katika tabu. Sasa tumeanza haya kwanza tujue lengo la mitume kuletwa na Allah Jalla wa Ala katika ardhi, na vile vile kuteremshwa vitabu. Qur'ani tunayoiona iliyomo ndani ya mikono yetu sio uraikatun tuqra inda wafati ahadina, kwamba ni nyaraka zinazosomwa wakati mmoja wetu amekufa, watu wanachukua Qur'ani wanasoma, habari zimeishia pale. Qur'ani ni sheria, Qur'ani ndiyo kanuni na desturi inayotuongoza sisi katika maisha yetu.
Man hakama bighairi alquran wa man ihtakama bighairi alquran faqad dhalla, atakaye hukumu masala yoyote yale nje ya Qur'ani atakuwa kapotea. Uwe wewe umejihukumu hivyo au kuna shekhe anahukumu nje ya Qur'ani au mtu mwingine yoyote, hukumu ile haitoendana na maumbile ya mwanadamu. Qur'ani imekuja kujibu na kuitika yale matashi ya wanadamu katika maisha yao. Sheria zote unazoziona ambazo wanadamu wanahukumiana, zile zimewekwa na wanadamu, chanzo chake ni matamanio. Mimi nimeona tukiweka hili litafaa kuhukumu katika watu wanaotembea barabarani, lakini yote yameshazungumzwa ndani ya Qur'ani hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika sura An-Nisa aya nambari 60, yazumuna annahum amanu bima unzila ilaika, hivi umekwisha kuwaona wale ambao wanadai kwamba wao wameamini yale ulioteremshiwa ewe Muhammad, wama unzila min qablika, na yaliyoteremshwa kabla yako kwa mitume wengine. Je, umewaona hawa ni watu gani? Ni wale ambao wanasema midomoni, yazumuna, wanadai, tumo humu miongoni mwetu, yuriduna an yatahakamu ila taghuti, lakini wao wanataka kuhukumiwa na taghuti. Taghuti ni sheria yoyote ambayo sio Qur'ani wala sunna ya Bwana Mtume Muhammad, sio sheria ya Mwenyezi Mungu, sio sheria ya Mtume. Hao wanapokuwa misikitini wanasema tumekuamini Mwenyezi Mungu, tumemwamini mtume wako na yale yaliyoteremshwa kwa mtume wako, lakini yanapotokea masala hasa yenye maslahi wanapeleka kuhukumiwa kwa asiyekuwa Mungu. Waqad umiru an yakfuru bihi, na hakika wameamrishwa wampinge, wapinge kwenda huko, wasiende huko. Wayuridu shaitanu an yudillahum dalalan baida, kusudio la shetani hapa ni kuwapoteza hawa upotevu wa waziwazi, watoke katika manhaji sahihi, manhaji sawi, watoke katika mfumo uliokuwa sawa. Leo sisi haya tuyazungumza ni karne ya 14 toka ametoka Nabiullahi Muhammadun sallallahu rabbi wasalamuhu alayhi katika dunia hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam haya hakuyatamka yeye, ulikuwa ni wahai. Mwenyezi Mungu ndiye anayemwambia tabia za sisi Waislamu. Wengi miongoni mwetu na tumo humu ndani ambao haturidhiki na hukumu ya Allah Jalla wa Ala katika majambo yetu, yawe ni majambo binafsi au majambo ya kijamii. Kila mmoja hatosheki na hukumu ya Allah. Aya hii iliteremka kwa Myahudi mmoja na Muislamu munafiki. Na hapa ndio ujue nani mnafiki. Hapa ndio utajua uzuri nani mnafiki. Myahudi na mnafiki wakati wa uhai wa Mtume Muhammad. Hao walikuwa wana bainahuma khusuma, walikuwa wana magomvi. Fadaa alyahudiyu almunafiqa ila rasulillah, yule Myahudi akamuita mnafiki waende wakaamuliwe na Mtume. Wa arada almunafiqu lilyahudiyi an yatahakamu ila taghuti, an yatahakama ila taghuti. Yule mnafiki akamwambia Myahudi waende wakahukumiwe kwa taghuti, naye ametajwa anaitwa Kaab bin al-Ashraf. Myahudi huyu alikuwa ni mtu mwenye uelewa mkubwa wa majambo ya kidunia na alisumbua sana katika Uislamu huyu bwana, na alimsumbua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mnafiki akakataa kwenda kule kwa Mtume Muhammad, pamoja na kwamba yule ni Myahudi, lakini alijua aikana ala anna Muhammadan la ya'khudhu rishwa, Muhammadi atahukumu Bil adli, bil adala, bil qisti, hata hukumu kwa dhulma, waende kule. Lakini mnafiki ndani ya Uislamu akasema waende kwa Ka'b ibn al-Ashraf. Basi akashinda Myahudi, wakaenda kwa Mtume. Faqadha lilyahudi, Mtume akampa haki Myahudi kwamba ndiye mwenye haki katika kadhia ile. Falam yarda almunafiqu, mnafiki hakuridhia hukumu ya Mtume Muhammad. Ndio hapa tuko wanafiki wengi, yazungumzwa jambo katika mahakama ya qadha, watu wamehukumiwa, huyu Muislamu hatosheki, huyu hakutosheka. Fadhahaba ila Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, eti katoka kwa Mtume anakwenda kwa Abu Bakar. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu faqada lilyahudi, naye akampa haki Myahudi, akasema Myahudi ndio mwenye haki. Falam yarda dhalika almunafiq, hakuridhia bado mnafiki. Akaondoka pamoja na Myahudi wakaenda kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Walipofika kwa Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab fa arada an yasma min al-yahudi madha yani, madha yaqul haula hadhihi al-khusuma, huyu Myahudi anasema nini juu ya ugomvi? Myahudi akasema tuligombana tukaenda kwa Mtume akanipa haki, kisha tukatoka tukaenda kwa Abu Bakari akanipa haki. Huyu bwana mkubwa hakuridhia. Umar alimuuliza, akadhalika hu anayosema Myahudi ni kweli? Munafiki akasema anayoyasema yote ni kweli, tumepita kote huko. Akawaambia ruwaidakuma hata akhruja ilaikuma, nisubirini kidogo naingia ndani na kuja. Akaingia ndani Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, fajaa mutaqallidan bisayf, akaja amejivaa na panga kali sana. Fadaraba unuqa almunafiqi fabaruda, akapiga shingo la mnafiki fabaruda, maneno ya Kiarabu akapoa, bimaana akafa. Alipokufa akamwambia hakadha aqdi ala kulli man lam yarda biqada'i llahi wa rasulihi, hivi ndivyo ambavyo na hukumu kwa kila yule ambaye haridhii hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hii ndiyo malipo yake. Jambo lile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulipinga, akalisapoti. Sasa sisi wengi humu ndani ni wale ambao walistahiki kupata adhabu hii na hukumu hii. Mara ngapi watu wanakwenda kwa mashekhe juu ya mirathi, yanapohukumiwa watu hawatosheki. Baraza la Waislamu Tanzania wanaandika pale barua kwamba limetushinda, liende mbele, wanakwenda mahakamani kwa sababu ya tamaa, kwa sababu apate kingi, kwa sababu anadhani kwamba ile mali itamweka milele, na yote kwa sababu hawaisomi Qur'ani. Mali haimdumishi mtu, tamaa. Hii ndio hukumu ya watu wa namna hii. Hizi ni kadhaya mbalimbali, lakini hata majambo yetu ya tofauti, tofauti zetu kama Waislamu zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Shura aya nambari 10 Allah anasema wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah dhalikumullahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Chochote mnachotofautiana nyie, chochote, hukumu yake ni kwa Mungu, hakuna mahala kwingine. Fahukmuhu ila Allah, hukumu yake ni kwa Mungu, chochote. Sasa niambie, mpaka umefikia umri huo, ni mangapi ambayo wewe umeyapeleka kwa Allah na ni mangapi umeyapeleka kwa katibu wa kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa katibu tarafa, kwa mtendaji wa kata? Ni mangapi? Tena mengine hayahusiani na wao, la ilaqata bihim, hayana mahusiano na wao, ni mambo ya dini, lakini watu wameyachukua wanapeleka huko.
Tamaan lijahi wal mal, hali ya kutumai apate mtu heshima na apate mali. Mambo ya dini imefika mahala mpaka masuala ya uimamu watu wanagombana na kwenda kuhukumiwa na taghuti. Taghuti wa kwanza kutajwa ni Ka'b ibn al-Ashrafi, lakini taghuti kila sheria ambayo sio sheria ya Mwenyezi Mungu ndio taghuti. Ukenda kuhukumiwa huko umekwenda kwenye taghuti. Ndugu zangu Waislamu, hebu niambie, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaelekeza wanaswara wakahukumiwa na kitabu cha Allah pale aliposema katika Suratul Maida aya nambari 49 nambari 50, waliyahkum ahlul injili bima anzala Allah, ni kuanzia hiyo 49 mpaka 50. Wale watu wa Injili wakahukumu kwa kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu. Waliyahkum ahlul injili bima anzala Allah waman ahsanu min Allahi hukma liqaumi yuqinun, nani mwenye hukumu nzuri sana duniani kwa wale wenye yakini? Wenye yakini ni nani mwenye hukumu nzuri? Hivi unafikiria kuna mwanadamu ameweka hukumu nzuri inayoendana na maumbile yetu? Hayupo. Nyie mnajua, nyie ni mashahidi ndani ya nchi hii. Ili tuijenge nchi yetu katika hukumu na kanuni za kinchi, tuishi kama wananchi. Tulitoa maoni yetu mbali mbali hapa juu ya katiba mpya. Ile katiba ndiyo kanuni ya sisi kuishi. Kila mmoja alitoa ya kwake, yakakusanywa kwa mabilioni ili watu waende wakakae wachague yapi yanafaa yapi hayafai, alafu yale yarudishwe kwetu ili tuhukumiwe hivyo kwa matamanio yetu. Hakuna nchi kunako nchi ila wanaoyaweka hayo ni wao wenyewe, kwa tafakuri, kwa uelewa wao. Wanakaa baadhi yetu kwa niaba yetu kujadili maoni yetu, alafu yale ndio yanasema kwamba huyu akifanya hili afungwe miaka 40, huyu akifanya hili itakuwa hivi, akienda vibaya barabarani akishikwa atoe faini hii. Haya ni mambo ambayo tunayaweka sisi, lakini Qur'ani ni katiba ambayo haipitwi na wakati, muda wowote, zama yoyote, kwa watu wa aina yoyote, wataishi kwa salama na amani na hakutokuwa na vurugu kati yao. Kikubwa wakubali kuhukumiwa na Qur'an. Anauliza Mwenyezi Mungu, afa hukmul jahiliyati yabghun walahu afa hukmul jahiliyati yabghun, hivi tunataka sisi hukumu ya kijinga ndio ituhukumu? Yani watu tuko radhi kabisa tuhukumiwe na hukumu za kijinga jinga? Hukumu zimewekwa wekwa tu, tuko tayari kuhukumiwa hivyo? Tunahukumiwa hivyo kwa yale mambo yanayotaalaki na nchi. Hayo hatuna khiari nayo. Umeua mtu, nchi na kanuni zake. Umembaka mtu wa mtu, nchi na kanuni zake. Jinayat, yale mambo ya jinai, hayo ndiyo twayaacha kwa dola, kwa sababu yataka mamlaka, yataka utawala. Leo nikikwambia umezini hapo, tumekushika, tumekushuhudilia bi arba'ati shuhud, kwa mashahidi wanne tumethibitisha, hatuwezi kukuua, kukurujumu siku ya Ijumaa kama leo, tukuweke hapo tukupige mawe. Sisi wote tutaingia katika mgogoro na serikali. Kwao hili halipo, lakini yako mambo ahwalu shakhsia tumeachiwa Waislamu, mambo ya ndoa, mambo ya mirathi, mambo kadhaa haya, magomvi kati yetu, ya nini tuyapeleka katika maeneo yasiyohusika? Mara ngapi tunaona jumuiya kadhaa zina migogoro, wanakwenda kwa taghuti. Wa na'udhu billahi ta'ala min dhalik. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi Wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa sara ala nahjihi wa da'a bida'watihi ila yawmiddin, amma ba'du. Ahbaba Rasulillah, tukikamilisha ndugu zangu namna ya Waislamu tulivyoelekezwa mambo yetu yote, muamuzi ni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, kwa maana Qur'ani na Sunna na aqwalul ulama al-khalida, na zile kauli zenye nguvu za wanazuoni ambao wanazuoni wenye kukubalika wanaofahamika katika dunia hii na ambao hawakuachwa hivi hivi, wameandikwa na wanafahamika, na talaqathumul umma bilqabul, umma umewapokea kwa kuwakubali hawa wanazuoni. Wakisema katika baadhi ya fatawa twachukua. Haya ndio maelekezo ya Waislamu kutokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu, mumtii na mtume wenu na wale wenye mamlaka juu yenu, viongozi wenu wenye mamlaka, viongozi wenye kusimamisha hukumu ya Mwenyezi Mungu, viongozi wenye kuwaongoza watu katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameelekeza na mtume wake Muhammad, watiiwe. Na kutoka kwenye kiongozi huyu kamuaswi ni ukafiri kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na taa ya kiongozi ni wajibu kwa sisi umma, ili muradi tu kwamba anasimamisha kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Sasa ikitokea fa in tanaza'tum fi shay'in, ikitokea kati yenu magomvi, hakuna kuelewana, mna matatizo, farudduhu ila Allahi war rasul, hayo magomvi yenu, kadhaya zenu hizo zirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Huko ndio kuna makhraj, ndio kuna matokeo, ndio kuna halun, kuna solution kule. Msitumie matamanio yenu, msitumie watu ambao hawana ba shay katika dini. Faqidu shay la yu'tihi, ambaye hana kitu hatoi. Unampaje mtu mamlaka ya kuitengeneza gari hajawahi kujua hata steering inanyoshwaje, yeye ndo akutengenezee. Unachukua jambo la Waislamu zito la hatari, unalipeleka kwa mtu tu wa kawaida, madamu tu kwamba na mamlaka fulani ndio ahukumu jambo lile. Ndio maana mizozo haishi, matatizo hayaishi. Na hii ni tamaa, watu kuyapeleka kule ni kutafuta shortcut, waishi kwa tamaa hizi za kidunia, ili yule mtu kule anahongeka na anahukumu kwa hawa, kwa matamanio, anaweza akatoa haki kwa ambaye hastahiki. Ndilo ambalo latafutwa. Tuchukulie mfano mdogo wa kina mama hawa, mirathi wao wanapata 1 kwenye 2 kwa mwanaume. Wakisikia hilo tu, naona twende mbele. Na haya sisi kama mashekhe twazungumza, twakutana nayo. Shekhe, naona sisi hili jambo hapa hatuwezi kulimaliza, twende mbele, ili apate 2 na mwanaume apate 2. Tamaa itamsaidia nini? Ile 2 itamsaidia nini ambayo haina ridhaa ya Allah, ina ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itamsaidia nini? Haya, inatokea mizozo ya kindoa. Siku hizi kuna dawati la kijinsia, wanakwenda huko kina mama, wanayapeleka mambo ili muradi tu kwamba waje wagawane mali ile ambayo iko pale. Mwanaume huyu kahangaika peke yake, kaja kaolewa pale, ana masiku chache tu, machache, hata angelikuwa na mengi. Qur'ani imetuelekeza mnapoachana wewe na mwanamke inakuwaje? Hakuna hawa hapa, hakuna matamanio ya mtu kuingia hapa. Anaachiwa Mwenyezi Mungu, anasema walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'ala al muttaqin, na wale wenye kuachwa wapewe, inaitwa mataa, huku wanaita kitoka unyumba, mataa aina fulani ya kastarehe, pesa kidogo wapewe. Hii ni haki kwa wale wacha Mungu. Haikuwekwa kiwango, haikuambiwa watu wagawane pasu. Ni wewe na mwanamke aridhie, na wewe mwanaume uone ihsani kwamba umekaa naye kwa muda mrefu, huyu ni mgawie hili, hili ni gawio. Haya yamo ndani ya kitabu cha Allah Jalla waala, lakini watu haya hawayataki Kwa sababu ya tamaa za kidunia ambazo ni muda mfupi sana. Kila mmoja hapa ataitika wito wa Allah Jalla waala, atakwenda kule. Kuna watu walijiona na pesa leo hawana kitu. Kuna watu wamedhulumu leo wamefilisika. Kuna watu mpaka leo wanaendelea kudhulumu, wanahangaika, wengine kwa maradhi, wengine wanawaka tu, wengine wanadaiwa makodi, wengine hivi, ili muradi tu. Una raha gani katika dunia hii? Raha ya dunia hii ni kuishi katika ridhaa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiishi kwa matamanio utapata tabu. Anaambiwa Mtume, wa anihkum bainahum bima anzala Allah, wahukumu hao kwa kile ambacho Mungu amekuteremshia. Wala tattabi'i ahwaahum, usiyafuate matamanio. Kuna watu wanatushawishi mpaka sisi mashekhe tuzungumze vitu ambavyo havimo ndani ya kitabu. Umeletewa milioni 1 pale, mtu anakuambia useme jambo, wallahi tamaa inafika mahala unageuza haki ili upate milioni 1. Kwa dunia ya leo hamna kitu. Dhambi unaoipata hata ingelikujengea nyumba kama msikiti huu, basi isingelikufaa kwa adhabu ya Allah Jalla wa Ala. Na ni muda mfupi sana, una miaka 50 wewe, leo upewe hata milioni 200, utafika wapi? Miaka 70, 60, wewe umekwenda 80, Allah akupenda kakupa 100. Ni maisha mafupi sana. Lakini watu tunabadilisha, nubadilu alhaqaiqa, nughayyiru alhaqaiqa talaban lilirtizaq, kwa sababu ya hizi viriski vidogo vidogo tunapewa, watu wanabadilisha haki. Na watu wakubwa wenye vyao vyao, ima vya kisiasa au wana utajiri wao, hutumia nafasi hizi. Anakatazwa Mtume Muhammad, wala tattabi ahwaahum, usifuate matamanio yao. Wahadharuhum an yaftinuka, tahadhari wasije wakakufitini hao, ni kukutia katika mtihani. Haya anaelekezwa Mtume. Je, mimi na wewe? Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaid alghurr almuhajjalin faqad amarakum Allah bis-salati was-salami alayhi fi muhkam tanzili haythu qala azza min qa'il inna Allaha ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك بالليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم اسقنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا غدقا طبقا يا رب العالمين. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان.